Ninaweza kusema kila kitu duniani kina expire date. Expire Kiswahili sijui. Expire kufanya kuisha muda wake, sio? Yeah. Kila dunia kina expire date yake, kina muda wake wa kuisha, tarehe yake ya kuisha. Kila kitu, iwe ni unga, iwe nini, unaanza unakuwa, unaona expire. Sasa ukishafika tarehe ya kuexpire imeshafika. Ukilazimisha kutumia kitu ambacho kimesha expire kinakuwa ni sumu. Maziwa yale yale kabla ya expire ulikuwa unakunywa unapata afya. Maziwa yale yale ukiyanywa baada ya expire unahalisha, unaumwa, inakuwa sumu tena. Kwa mimi naambia Watanzania, msijaribu kutumia vitu ambavyo vimesha expire, mtapata madhara. Mheshimiwa Mbowe, upako wa uongozi umeisha. Labda niongee neno hilo zuri ambalo pengine watu wengi wamelisikia mara kwa mara sana. Kila kitu ukiwa na upako nacho kinaenda. Mchungaji ukiwa na upako sasa linaongezeka na waka, upako upo. Ukisha linapukutika lote. Sasa akili za wachungaji katikati ya ukiwa na upako, kuza wengine haraka haraka, ili upako ukiisha uwe na warithi wabebe upako wako tena uendelee na upako wako. Unaelewa? Biblia inasema mtumikie Muumba wako siku za ujana wako. Kuna siku zikifika hutaweza kufanya mambo hayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbowe, upako umeisha. Na upako ukiisha, sisi tunaofahamu mambo ya upako, unyamaza, usubiri, utajidhalilisha, utajiaibisha. Upako ukiisha, ukitoa hotuba unakosea, ukinyamaza unakosea, ukiongea na habari unakosea. Yaani ni mwendo kwa sababu una upako tena. Mheshimiwa Mbowe, upako umeisha. Na mimi kwa ushauri wangu tu mzuri kabisa, bila ubaya, mimi Mheshimiwa Mbowe mimi sina chuki naye yoyote, yaani personal sina, isipokuwa tu naamini ni mtu mzuri kwa chama chetu na ni mtu ambaye tusingependa kumpoteza.
Askofu Mwanamapinduzi, wewe ni askofu wa Kanisa la Ufufuo na Uzima. Kuna Gwajima ambaye kimsingi ni askofu mkuu kwa makanisa ya Ufufuo na Uzima, sijui kama nakosea.
Uko sahihi.
Sawa. Sasa watu, kumekuwa na maneno maneno yanazungumzwa mtandaoni kwamba utofauti wenu labda Gwajima kwa sababu yeye ameshajipambanua ni mwana CCM na wewe umejipambanua kama mwana Chadema. Watu wameanza kuweka vimaneno maneno kwamba hili sio pandikizi kutoka CCM na pandikizo wa Chadema.
Yamekuwa ni maneno ya miaka mingi, hasa kwa watu wafamaji. Yamekuwa ni maneno ya miaka mingi ya watu walioshindwa. Kwa mtu mwadilifu, wakitafuta visifa, wakitafuta labda uchafu wake, wakikosa uchafu wake, wanakimbilia sana hapo. Sasa pandikizi la labda CCM whatever. Kwanza kwa historia yangu mimi sijakuwa mwanachama wa CCM tangu nizaliwe. Sijawahi. Lakini jambo la pili ambalo la muhimu sana, nadhani hata Gwajima usimwataki sana. Sababu Gwajima aliwasaidia mwaka 2015 kuwaletea Lowassa. Nadhani kwa mwenzao. Lowassa aliletwa na Gwajima mpaka Chadema kama mgombea urais wakamkubali. Aliongeza kasi kubwa ya kuhamia chama, tukapata wabunge wengi, madiwani wengi na halmashauri nyingi. Ni matunda ya nani? Ya Gwajima. Wasimwataki. Cha pili, wasichanganye mambo ya mahusiano ya dini na mambo ya ideology za kisiasa. Wasichanganye hata kidogo.
Vitu viwili tofauti.
Tusianze kuangalia mtu anasali wapi ndio tumpe nafasi gani. Chadema sio chama cha kidini. Chadema chama cha siasa ambacho kinaangalia uadilifu wa mtu, kinaangalia upambanaji wake bila kujali anasali wapi, ni Muislamu au Mkristo. Hatuangalii Chadema kiongozi ndugu zake wako chama gani. Mfano tu mzuri, nadhani uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi kwa mwaka 95, Nyerere akiwa hai, mwanae Makongoro aligombea Arusha na akawa mbunge, NCCR Mageuzi. Mtoto wa baba wa taifa, muasisi wa Chama cha Mapinduzi CCM, mwanae, wananchi walimwamini wakampa nafasi ya ubunge
Kupitia NCCR.
kupitia NCCR Mageuzi, baba yake akiwa nani? Sembuse mimi.
Tena wanasiasa wote, kwa nini walimwamini? Kwa nini hakujua kwamba ni pandikizo la CCM huyu? Mtoto wa rais atagombeaje kwetu huku? Mbona walimwamini akapewa ubunge? Lakini zaidi ya hapo, hebu turudi nyuma kidogo. Hivyo hata naandamana haujua kwamba mimi niko kanisa la Gwajima? Hakujua. Ile kama tukio iliyonipitisha mwaka 2020 kugombea ubunge. Kwani Gwajima mimi sikuwa naye? Mimi nagombea ubunge Itilima, Gwajima nagombea ubunge wapi? Kawe. Yuko CCM, mimi niko Chadema. Na nikashinda na akashinda. Hajakuleta madhara hata kidogo. Kwa hiyo haya ni mawazo sio ya kamati kuu ya chama chetu. Viongozi wangu Mheshimiwa Mbowe, Mheshimiwa Lissu, Mheshimiwa Mnyika hawezi kuongea mambo kama hayo ya kipuuzi kama hayo. Hawa ni wafamaji wachache, machaa wachache ambao wanakosa cha kuchambua kwa mapinduzi. Mtu anikamata wapi?
Sawa.
Uadilifu wangu umenyoka. Unaelewa? Tukianza kuulizia hapa mambo ya dini za watu, brother, nataka kuhoji nani Lissu anasali wapi? Mbowe askofu wake nani? Tuambiwe ni Shoo. Shoo ambaye amepewa hela na Mama Samia za kuhongwa, kati ya maaskofu waliohongwa na yeye akiwemo. Sasa unapokuwa na askofu aliyehongwa, naona unaona una halali kweli? Lakini hadi sisi tuyasemi kwa sababu utakuwa unaingiza mambo ya kidini saa ngapi? Mtu akienda kanisani, kanisani, akienda kwenye mambo ya siasa ni siasa. Askofu hawezi kuingilia mambo ya ideology ya mtu ya kisiasa. Haijawahi kuwa sheria ya kidini hata siku moja kwamba ukiwa mtu wa dini fulani uwe chama fulani, haijawahi kutokea. Leo Wakatoliki wangapi wako CCM na wangapi wako Chadema? Tumeshuhudia tu juzi hapa Nchimbi na Lissu wanakaa meza moja na Mnyika. Tuseme kwamba walikuwa na maongezi ya kisiasa pale? Wangekaa wapi Mnyika na Nchimbi, katibu mkuu wa chama, katibu mkuu wa chama nakaa pamoja? Ni kwa sababu ya mambo ya kidini. Ukienda kule ni swala la kidini, acheni mambo ya kisiasa. Ni kama mmeenda kusali kanisani. Sasa tuna waumini wa vyama vyote vya siasa. Kwa hiyo Nchimbi na Mnyika walikaa pamoja sio kwa sababu wana maridhiano ya kuongea mambo ya kisiasa, kwa sababu wanasali wote ni Wakatoliki, wote wanasali kanisa moja, wana haki ya kuparticipate wakienda kanisani kwao, wanavua mambo ya siasa, wanaingia mambo ya dini yao, wanaabudu Maria ni mmoja. Hakuna sala ya waumini wa CCM na sala ya waumini wa Chadema. Sala ni moja na padri wao mmoja. Na bahati nzuri sana mheshimiwa Padri Father Kitima akawaita pamoja pale mbele wasalimie, na akaambia bwana, hapa sio siasa, hapa ni hiyo ndio Katoliki hapa nyinyi. Na ilikuwa ni nzuri sana tukifikia mahali pa kuruhusu mambo ya dini, watu wakae pamoja bila kubagua mambo ya kisiasa na wakafanya kazi, ila kutoka hapo kila mtu achague anavyoweza. Tunaweza kuishi na jamii nzuri sana ambayo tumekaa miaka mingi bila kubugudhiana.
Kwamba tofauti za kisiasa zisababishe tusielewane.
Yes, zisiingilie kwenye mambo ya nani ya kidini. Kwa hiyo nasema mkasali hata kama watu ni wa Chadema na nani, mkakaa hata nani nini mabenchi benchi moja msali, kutoka pale kila mtu anaelekea kwa chama chake. Kwa mimi na Askofu Gwajima kweli ni wa kanisa moja, kanisa la Ufufuo na Uzima. Kanisa hili ambalo kusema kweli lina matawi mengi sana, lina waumini wengi sana, na waumini wetu hawajawahi kuona shida hata kidogo, kumwona mwingine kwa Chadema, mwingine kwa CCM, na sisi wenyewe hatujawahi kugombana hata kidogo, tuko sawa. Na yeye siwezi kumuingilia kwa mambo yake ya vyama, chama chake, na yeye hawezi kuniingilia kwa mambo yangu ya chama, na hawezi kunilazimisha kwa mgongo wa dini anilazimishe kwa mambo ya chama, hiyo hamna.